Ashike simu hiyo, naye najua unajua, si ni kweli?
Yeah, hiyo na Mwiti apokagi simu za watu.
Wakati mtu amefika mwisho Mwiti kwangi, lakini hapa TikTok hapa kwanza kwa chai atapiga nduru. So na kuomba tu kama ndugu yangu, this matter is coming up in court next week. Okay? Simu zimetoka forensic examination today.
Koti ya nini? For what reason?
So tulia. No problem, no problem.
Malisafi, court for what reason? She's not the only one that she has.
No problem.
Mwenye nini? First deal na mwenye alianika nini? The person that spread the video is not Kawira, it is the person mwenye alikuwa anafaa kutuma 10,000 USD. Kwani unaogopa Malisafi?
So
Collo akaepa. Amesema Kawira is saying now guys, Kawira alimpigia.
Lakini sasa wanashikisha watu.
Guys, I want to be open.
Sasa walikuwa wanashikisha Kawira ya nini hawa?
Hajafukishwa, ameshuka yeye mwenyewe.
Nataka niongee nitoke.
Ongea. Ongea.
Kwa nini walikuwa wanashikisha watu kwani? Kwani kuna mtu alifanyia, aliambia mtu akalili? Malisafi, acha nikwambie hii TikTok. Hii TikTok watu wajifunze. Usikuone ndio unafanya vitu zako. Hata mimi nikifanya vitu zangu, I take responsibility as me. Prince Mwiti nimefanya. Si nilienda nikaguza mwanaume ndevu wa Mombasa. I took responsibility the next day. Si kwanza kulia ati watu wameniambia nime. Si, I did not cry about it. I took responsibility, nimemguza. Nikasema nilikuwa namuongelesha. Wapi? Kwa masikio. So usifanye kitu then watu tuna discuss. Of course tutakuanika. Hata wewe Malisafi tukiona kanyuinyui kako, si tutakuanika hii mwezi mzima. Sasa unakimbia kupeleka watu polisi ya nini? It's not our fault, it is your fault. Perhaps if you could have stopped doing whatever you have done, haingefanyika. You see? So mimi I don't see kwa nini Kawira alipelekwa hata in the first place kwa cell. I don't see, sioni makosa ya Kawira. Yeah.
Okay, so mimi kitu ile nini Kawira number one, I think niliona kama ile clip alisema atasupply, atasambaza everywhere. Hiyo clip ndio niliona ikiplayiwa.
Na nikuulize Malisafi, is she the first one mwenye amesambaza?
Yeah.
Hiyo clip ilisambazwa na watu wangapi?
So guys, Kawira is saying she's suffering. Mimi mwenyewe Kawira alinipigia, sijui kama Mita alikwambia.
Hata mimi alinipigia.
Number one, Kawira sema ana simu, hajairegeshiwa simu. And Kawira sings she's suffering.
Kama hakuna kesi, mbona simu yake imeshikiliwa mpaka saa hii?
That's the question we need to have to ask.
Kama hakuna kesi kotini, kwa nini simu ya Kawira imeshikiliwa mpaka saa hii? Why?
So I don't know Kawira kama ako hapa. Kawira amesema sijui kama ameregeshewa, but mimi according to me yesterday Kawira told me simu yake imeshikishwa mpaka leo.
No, simu ya Kawira inafaa kureleasiwa.
Malisafi,
Yeah.
dakika moja tu. Kitu moja napendea Mwiti ni kwamba Mwiti atakupush tu wakati watu wanaongea na watu wanapiga mdomo. When reality hits hayuko hata ashike simu hiyo, naye najua unajua, si ni kweli?
Yeah, hiyo na Mwiti apokagi simu za watu.
Wakati mtu amefika mwisho Mwiti kwangi, lakini hapa TikTok hapa kwanza kwa chai atapiga nduru. So na kuomba tu kama ndugu yangu, this matter is coming up in court next week. Okay? Simu zimetoka forensic examination today.
Koti ya nini? For what reason?
So tulia. No problem, no problem.
Malisafi, court for what reason? She's not the only one that she has.
No problem.
Mwenye nini? First deal na mwenye alianika nini? The person that spread the video is not Kawira, it is the person mwenye alikuwa anafaa kutuma 10,000 USD. Kwani unaogopa Malisafi?
So
The person, the original person mwenye alispread uchiza nini? Ni ile agreement, ni from the agreement. That is the person who should be arrested and going to court.
Malisafi ni hivyo tu, naomba usiongee na naomba nishuke. Mwiti, you can take the mic.
Yeah, no, mimi naongeanga ukweli. It is facts.
Umejua
Anaenda kotini kufanya kwa nini Malisafi?
kabla nishuke Malisafi, wacha nikukumbushe kitu moja. Unaona sababu nimeanza na hiyo statement ya Mwiti. Mwiti alikuwa live na Kawira akidanganya Kawira, enda upost, enda upost, enda.
I think no, hapana. Kwa hii kesi mnatumia Kawira juu she is weak.
Huyo alikuwa TikTok mzima walikuwa.
She is the weakest link. Stop, stop.
Hebu nikuulize, okay, ngoja kidogo Prince Mwiti, ngoja Prince Mwiti, Prince Mwiti, Prince Mwiti, Mwiti, we are not fighting here.
Mnasumbua huyu msichana juu mna feel ako weak, ni weak. No, we are not fighting Malisafi.
And Collins is here, and Collins, we are all TikTokers.
I am just saying.
We all made a mistake. And thank you for you are here. And so now, hata mimi kesi niliona nimesamoniwa, I don't know. Mimi nilisamoniwa, siku najua nimesamoniwa juu ya nini, kwa sikusoma, hawakuniambia ni nini, kwa nilienda nikapata kama huko polisi alikuwa na hiyo kesi hakuna. Let me tell you, Collins, why don't we forgive this case? A lot of people learn a lesson, unaelewa?
Malisafi, you are asking a good question at the wrong time because kuna watu kama kina Mwiti wa ni watu kuchochea.
Thank you, babes. No, si kuchochea Kolo.
Because me, I know Mwiti.
Kolo, acha kusema kuchochea.
No. Mwiti. I know you very well.
No. Aya.
Umejua Malisafi, Mwiti ni mtu wa
Once, si muda ilifika mini.
No, mimi sichochei kitu yoyote, Collins. Nakwambia whatever you don't want to hear.
But Mwiti, do you know what Kawira going through right now?
It is facts.
Mwiti tulia.
Are you aware?
Mwiti tulia. Mwiti, umejua hiyo mdomo yako haitasaidia Kawira.
Yes, Kawira ni mtu hawezi afford hata lawyer. Mimi at least mimi kama Malisafi, I can afford lawyer.
No, you are attacking the weakest link.
Ndio
Kwa
Wait,
nakuambia.
nini with the same energy yenye umeshukisha Kawira?
Mwiti, according to his case, Kawira was on record akisema nita supply everywhere.
Na nikuambie na nikuulize Malisafi, nikuulize, was she hiyo video ilikuwa imetoka wapi?
Okay.
No, Malisafi, sikiza, nisikize vizuri.
Prince Mwiti,
Where is the origin? Kwa nini yule mwenye alisambaza hizo video, kwa nini hajashikwa mpaka saa hii?
Prince Mwiti, do you know what Kawira going through right now?
Yeah, I know.
Malisafi.
Naongeanga na Kawira kila siku.
So, can Kolo is here and Kolo is the complainer about this case. Mimi nilikuwa nataka kuomba Collins. Because hata for example Prince Mwiti, hata kama Kawira hajafanya makosa.
So unataka kuniambia, so Mali Safi, Mali Safi, sikiza, sikiza, acha nikuulize swali, Malisafi.
Wait, Prince Mwiti, just nyamaza, nyamaza, we know how we can help this case.
So unamaanisha Kawira ndo alikuwa ananyonga na Liz?
Ndio nasema hata kama ana case, remember case process iko hapa.
Nakuuliza hiyo swali very directly.
Wiki case kuendelea na case is very expensive.
Hapana.
Umeona? Kawira ni mtu can't even afford lawyer. Because I remember me, I'm the one who take Kawira there for the first time. Mimi I can afford lawyer, me I go to my lawyer, unaelewa? But Kawira is someone can't even afford lawyer. So Prince Mwiti, I know ikifika mguu 14 you will not tell. Mimi guys, I come to here ni watu wanasema sijui mtu alitoa 300,000, nothing like that. Hakuna mtu, mimi according to me, my information, hakuna mtu alitoa 300,000.
No, in this case, Malisafi, we are settling scores na police. This is hii kesi ni ya kusettle scores. There is nothing else. Because hakuna kesi hii ni watu wako na grudge lakini wanataka kuangamizana na jua wanataka kuonekana kwa polisi.
Lakini Kawira, mimi kama Kawira ni hapa, what I should do, Kawira usikize Mwiti because I know Mwiti kutoka kitambo.
Mi sisemi no, mimi
Kawira ungetafuta Collins. Ikishindikana sometimes mtu atatafuta complainant. Mnakaa chini mnaongea. Collins is a human being kama wewe. You guys understand each other. Umeona Kawira? But ukiweka Kawira, mimi I know you can't even afford a lawyer. Because I am the one who took you there. Mimi I can afford a lawyer. Umeona? But Mwiti, Kawira can't even afford a lawyer. Now you are unadanganya Kawira hapa Mwiti.
Mimi sidanganyi Kawira, sidanganyi Kawira.
Hata huyo kotini Mwiti hautakuwa.
Acha nikwambie, no, but listen, you cannot spread fear like that, Malisafi. Huwezi spread fear like that. Polisi na kotini na Kenya na judiciary si ya kuspread fear venye unataka kuspread fear sahii. No way. Kwani DCI it is an organization ya kutu protect. But right now ni kama sasa unaambia Kawira, oh, ogopa please, enda rudi because you are in. Yeah, mimi I'm asking the right question. I'm asking the person that spread those videos originally, where is he or she? Was it Kawira?
Aha.
Exactly.
Those are the questions tunafaa kujiuliza. Was it Kawira alinyonga na nani na Liz? No. Huwezi kuwa hapa hivi. People need to take responsibilities for their mistakes. Kama ulitoa nini, wacha kama umeanikwa, umeanikwa. It is your fault.
So, okay,
It is nobody else's fault. It is your fault first.
Mwiti, I want you guys, let us stand and solidarity to support this, because if you entertain this, this thing is gonna be far. Kawira sahi hajiwezi. Kawira can't even afford a lawyer.
Malisafi, na you cannot, huwezi, sasa juu hawezi afford lawyer. So atakuwa intimidated juu hawezi afford lawyer. What do you mean? What do you mean?
So nilikuwa naona because
Akina mpaka hiyo video mpaka ilienda mpaka America. Ni Kawira alitumia watu America.
umeona, wacha nikwambie Kawira, wacha nikwambie Kawira,
Niliona Big Daddy na hizo video. Niliona Big Daddy na hizo video.
wait, Prince Mwiti, Kawira, guys, mimi nataka kusema kweli on behalf of Kawira. Kawira needs support on this issue, on this matter, because Kawira can't even afford a lawyer. That's number one.
Malisafi, can I interrupt you for a minute?
Yes.
I'm sorry, but on this one I stand with Prince Mwiti. It's not a matter of Kawira affording a lawyer. Whatever, Kawira is not the only one who has spoken about anybody's nudes. We should tame ourselves. It's about your discipline. Once, even you Malisafi, nudes zako zikikuja saizi, tutasambaza. So will you go around arresting people because tumetoa nudes zako?
Yes.
It should start with you. So mi sioni makosa ya Kawira, na Kawira kusema ati atasambazia kila mtu. We talk, people talk. TikTok ni ya kuongea na kuchambana. So wewe kusema ati Kawira can't afford a phone, Kawira can't afford a lawyer, you're spreading fear. It's not a matter of spreading fear.
Wait, I'm not spreading fear. I'm just trying to explain what Kawira gone through.
Yeah, you are trying. No, you are trying to make Collins to be right about this.
No, wait, Minbi, you are my friend.
Something happened.
I don't want what I'm trying to explain. Kawira is now going through a lot. I just want to Mwiti understand, because even Mwiti knows, and Mwiti ni mtu ataongea tu hapa, but you reach to something you can help, Mwiti can be there. I know Mwiti.
Shida sio kusaidia, shida, you know the principle is what matters, Malisafi. It's not about Mwiti, it's not about Kawira.
Is it Malisafi, ni kama ni ukweli ama ni uongo? Stand with what is right.
Yeah, so we want the source of the video. We want the source. Kawira ni just anybody, hata kama ni mimi ningeisambaza, mungenitoa wapi?
Okay, guys,
We want the source of the video.
we are here and Kawira is here. Kawira wanted to be open. What is going on? Usiogope. Kawira pia network yake iko mbaya.
Amemute.
Kawira, you have a freedom to express yourself. You have a freedom. Usiende mahali sasa unanyamazishwa unyamaze. Because mimi kama Malisafi, I know what's going on. Kawira, you have a freedom to express yourself because the matter haijafika kotini. So do you know kama matter haijafika kotini inamaanisha hii issue you can talk about it.
No, Malisafi, we are not talking about it. First of all, we want the source of the video. That is when we can talk about it. Right now, we are not talking about it. Hakuna makosa yenye Kawira amefanya kusema ati atasambaza video. And we should not encourage people to use the court system to go after the weak people. We need the strong person who first of all exposed these nudes. Na Collo mwenyewe, as much as anajifanya ako affected, alifanyia bibi yake nini? Si wako pamoja? So between Kawira and Collo's wife, who did the biggest mistake?
Yeah.
Yes. Yes, Min B.
So Kawira, I want to tell you something. You have a right to talk about anything you are going through before hii mambo ifike kotini. Hakuna kitu you are supposed
Malisafi, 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 wewe huwezi elewa kitu. Mi guys, mi niacheni tu saa hii. Mi niacheni tu. Mi saizi niacheni tu, sitaki maneno mingi.
Malisafi, the thing is, we understand penye hii kesi iko sahi is very delicate, that is one. So hata hii kelele na nini haitasaidia. Kama Kawira wanaweza ongea na Collo, man, court cases are so draining.
The only person mwenye anaweza saidia hii situation saizi ni Collo na Kawira. Sisi hata tukipiga hapa kelele Kawira was right and all that, na kesi iko kwa court, there's nothing, totally nothing that you can do. Hata pige.
Auka, auka.
Let me just finish my thing.
Acha niseme hivi, Kawira ataenda Lang'ata Maximum Prison, but the dignity of Liz haitawahi toka hapa TikTok, itakuwa solo bado hapa TikTok.
Exactly.
Ndio nasema
That is the thing. Kawira hata anaweza kufa, anaweza hata muua leo, but the dignity ya Liz haitawahi change.
Mwiti, ndiyo nakubali,
Stop blaming Kawira.
ndio nasema if the only people who can save this situation ni Collo na Kawira, waongee wasikilizane.
Auka, stop spreading fear and stop intimidating Kawira. What are they talking about?
I'm not spreading fear.
But what are they talking about? We'll only request Kawira to stop.
Min B, Min B, Min B, Min B, Min B, there is something that called alternative dispute resolution mechanism.
No, at this point, what is Kawira's mistake?
Get it? So what I'm trying to address is if these guys can get down and talk before hii kitu ifike court,
We want the source.
Yeah, because umejua auka mean B.
whatever it is, isaidie hii situation. I'm talking about
This is what I want to talk about. I've already go through court process. It's very draining. Hata kama utawin case, itawin ukisa kudrain. You will lose a lot of things. You will utapata kazi zako, utawacha a lot of things. Umeona sometimes pia you just lower down your nini and then talk to that your complainant. That what I'm talking about.
Malisafi, wewe hata ukienda kotini, I can give an example, the one that I know ya JB ulitukanana. Kawira alisema atasambaza hii kitu, na kama alisambaza, me I didn't, I saw it but I didn't get it from Kawira. So we want the source.
Okay, I have a question.
Once we get the source, we will go from there.
I have a question, please.
Mistake ya Kawira ni gani? Anybody can spread any news.
Niko na swali.
Yes, sema Nanberry. Berry sema. Nimeona Kiki kwa live. Berry. Berry. Ala, kuni ana network. Berry.
Malisafi, huu Min B ni kama ako na elewa point yangu.
Yes.
What I was trying to say, there's what we call ADRMs, Alternative Dispute Resolution Mechanisms. Unaona, before maneno ifike pale kwa koti, if you guys can sort it outside the court, the better. That is what I'm trying to say, that if these guys wanaweza kaa chini,
Yeah, hiyo ndio hata mimi ndio naongelelea na watu wanatafuta indifferent because au kama mimi na wewe we already help people on this app. Because sahi Mwiti is talking about Mwiti sahi atuangalie na hii kitu ilianza wapi. Tuangalie how this thing will affect Kawira. Umeona?
yeah. Already she's in tears.
That's what we are talking about here.
Hata nyinyi mnaona.
Ni kama Mwiti hapana the first kama
Mali safi, it's not about me kusaidia ama kosa kusaidia. It is standing with whatever is right.
What precedent are we setting,
Unaelewa mali safi?
Malisafi.
Malisafi? What precedent
Yes.
Na stand na whatever is
are we setting?
Mwiti, Mwiti, tulia kidogo.
right.
Malisafi. Unajua ukweli and I don't understand why you are not telling these people the truth. Unaelewa? Tuache kutumia story ya koti, story ya nini kukuja kuintimidate watu and all that. Eh? My questions, na hii kitu it's good that tumeanza kusema. Mimi nilisema nitakuja kuorganize vitu na evidence. Unaelewa? I don't even understand the reason why.
College, number one, I want to tell people, wait, this issue ijafika kotini, so we have a real right to discuss this thing.
Ngoja tulia. So number one, ask, haina shida.
Remember, this thing is not in court.
Number one, ask yourself why they have not even summoned me up to date and I've been eagerly waiting for those summons.
Yes.
Unaona?
Why do you expecting you're gonna be
Number one, tulia kwanza.
Mali
summoned?
No, unajua
safi, mali safi kidogo, oh, kidogo tu.
Eh?
Kawira, tulia, tulia kidogo.
One minute, Madon.
One,
Malisafi, hebu up Kiki. Alafu guys, this is my new account. Sina account na sina simu yangu.
aya.
Munifollow kwa hii account please.
So my question, Mwiti and the rest, my question is, na nimekuwa nikuuliza hiyo swali, why are you people not interested to find out the scammer, but you are much interested to settle scores using this case?
Kiki the boss, yeah.
Unaona? Even for the investigation officers, unaona, we've been asking where ni efforts. Malisafi, niko na recordings mingi sana. Hii kitu imeundwa, unajua, you know the truth and that's why nashangaa mbona huambiwi vitu.
Yeah, I know. Eh?
Hii kitu imeundwa vizuri, watu wafremiwe.
We know. We just try to be smart. We know what's going on.
Unaelewa?
Eh?
Hii story, if people will know, tutafunguka tu siku moja na hizi recordings. Me have been waiting things just to settle down, sitaki kuwa na kierere. They are using these things to settle scores and also to make money out of it. And one thing I can tell Collo and Liz, Shame on you. Hata Liz mwenyewe nilikuwa namhurumia kwa hizi story, but nilikuja nikaambia paka rafiki yake, I no longer even sympathize with Liz. Unaona? Because they've used these things to settle scores and use it as a way of getting money from people. Unaona? Mbona hamko interested? It's so easy to find out the scammer. Collo has informations that can help the police to find the scammer. I have informations that can also help the police to find out who the scammer is so that tujue hii video ili originate kutoka wapi. They are not interested with that. Unaona? They're just interested in framing people and settle scores, in settle scores using this case. Na hii kitu imebeba watu wengi. Kuna kamati yenye iko yenye walisema tunataka kuframe huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu. Unaona? Those things are the Malisafi, unajua hizi vitu nimekuwekea ukasikia. Unaona?
Oh, let me.
So wameenda wakachukua the weakest point, wameenda wakatafuta the weakest person with the evidence available, probably one of them who is Kawira, waanze kumintimidate. But the thing is, yes, okay, Kawira alipata video amesambaza. Hizi video zilitoka wapi? Why are you not interested to find out the scammer ni nani? Kama scammer alipeana paka pesa ya namba ya M-Pesa, nataka tumiwe nao pesa. Mbona hamtaki kupata scammer? Mbona hamtaki kupata scammer paka sahi? Malisafi, wacha nifunguke kidogo, sitaki kwenda mbali sana, wacha nifunguke tu kidogo tu kidogo. And Mwiti, you are here. Mwiti, Mwiti, unanisikiza?
Nakusikiza.
If part of the allegations was scammer yuko kwa nyumba Peter Kioi, Peter Kioi anaishi na mascammers, unaelewa? If you are an investigating officer, unaona, will you not start kwenda ku ambush Kioi kwake ama ku arrest Kioi hata kabla kuje Kawira Malisafi? Si already venye umeendea Kawira, umeendea Malisafi already, let's say for instance, okay, scammer maybe ako kwa nyumba Kioi, si wakina Kioi watajua wanakujiwa, watatamper na evidence, unaelewa?
Yeah.
Yeah. So what is the intention behind all this? It's just to intimidate people and to settle scores. Now wacha nikwambie, me Collins Mr. Mogopa, and I'm waiting for you people. Collins has used this story to get a lot of money from women in this platform. Na niko na evidence. A lot of money. Collins ametumia hii story sana kupata pesa kwa watu.
And we
Unaona? And that is very wrong. Mwache kunipigia, mwache nifunguke.
Malisafi, can I say something?
Sema wacha Collins,
Don, let me
Stop calling me.
wacha Don amalize.
say something and then I drop. Let me say something, then I drop.
Yeah.
I want to stay here for
So he has used what?
Sema Kiki, eh?
Don, 1 minute. I'll give you the mic. I just wanted to drop. We have two things to think about. We have the main person who released the video, because all of us, even Kawira, went to the social media and downloaded.
Yeah.
Akaanza kutuma. Wengine pia wakaanza kusambaza. We need to know the main person mwenye alitoa hizo video. We coming here to blame Kawira, whatever, I know whatever she did was wrong, yes. But again, there are so many people out there who are sambazering this stuff. So we need the source. Kwanza. This thing of saying, oh, it's Kawira who did this. Kawira never went there. Awachukue video wakinyonga. Liz should come. Now, let me tell you something. I want to tell Collins as a friend. Collins, your wife dignity is gone. It's low for the rest of her life, whether you sue people or not. Your wife should tell you the truth. Hey, baby, nilinyonga na so and so, and this is his number. Start looking for that person who released those videos for your wife. But if you come here and start blaming Mwiti for releasing, blaming Kawira, blaming me for sharing, blaming other people, it's not going to take us anywhere. You guys should not take advantage of so and so to make sure that ati mnataka kupunish mtu kwa sababu alirelease. You guys set your video cameras so well, mkaanza kunyonga. Simple and clear. So if Kawira is wrong, everybody is wrong.
So Kiki, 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 this is what I'm talking about.
Yes, sir.
Remember, Kawira has been intimidated because Kawira doesn't speak for herself. That's number one.
Then we are here to speak for her.
Kawira ni fala, Kawira ni dwanzi.
And we are here, wacha nikwambie, we are here, we are, eh?
Unafaa kujua Kawira amelelewa ushago. Malisafi, unafaa kujua Kawira amelelewa ushago. Kawira kisha ameambiwa polisi, si anaweza kujikojolea.
And you guys are the voice.
Yeah, because guys, I want to talk about this thing because I am the one who took Kawira to police station.
You guys are the voice.
Mimi.
Kawira ikifika nini, guys, let us not talk about here. We talk about what is Kawira going through right now. Umeona?
Malisafi, Collins angekuwa anasikia uchungu to the extent yenye he wants to punish Kawira, hangekuwa na Liz saizi.
Yes.
They are with Liz in the same house. Yes, you are saying that Kawira hana namna. Wewe mwenyewe you are supposed to be arrested. Ujaarestiwa because you have an attorney. Don mwenyewe anasema anangoja kuarestiwa. Nobody's coming for Don. Why are they going for Kawira? Because Kawira hana sauti. That is why we are here, Malisafi. We are here to speak for Kawira.
Don is a master and Don has a voice.
Yeah, we are here to speak for Kawira. Awakujie, akujie Don. That is when we will know and face head on this thing the way he wants to.
But we mimi jana kwa kusema
And Min B, kidogo tu Malisafi, kidogo.
Yes.
A question that we should all ask ourselves, right? Who is the complainant? The complainant ni Liz. Unaelewa? There's an audio Liz herself confessing that the husband ndo alimwanika. Unaelewa?
I have that video.
So, what, tulia Malisafi. Number one, why didn't Liz not go to report the husband? Why didn't Liz, if Liz really needs justice, why didn't she not go to report the husband in the first place? No, why go for because it is the husband.
And Mali Don,
Listen, listen. It is the husband who first knew about this before any other TikToker. It is the husband who first started showing people these videos before any other TikToker knew this story. This is according to Liz, her own confession. Nini mbana watu?
Don, na hata Malisafi akitaka waongee saizi, Collins wants money. That is the end goal.
I want to ask Kawira one.
Malisafi mwenyewe anasema Kawira hana namna. So if they talk now, Kawira atatoa wapi pesa?
Min B,
Na Mbi.
Yes.
Min B, I want to ask a simple question. Did Kawira, did you nyonga with Liz? A simple question. Wewe ulinyonga na Liz ukamchukua video, yes or no? No. Who released these videos? A known person. If it's a known person, that person should be looked for. Liz should tell us. Liz atuambie sura ni round ama ni kombokombo tumtafute.
Yeah.
Malisafi.
Yes.
Don amesema, Don King anasema wako na evidence that can help vindicate Kawira out of this. Don, why can't you, mbona usiende station pa useme hapana, huyu msichana anajaribu kufixiwa. We have got all the recordings because if alishikwa and all this happened na uko na some evidence that can help imtoe kwa hii ngori. Mbona bado hadi leo bado umenyamazia unangoja?
Ni vile hajaitwa Auka. You are a judge and you know the court hajafikiwa.
No, listen. Auka, you do not know this story.
Mbisa.
The person who understands this story so well is Malisafi. And probably, maybe that's why they have not even, I mean, I'm waiting for them to summon me. And I'm asking myself this, even to that investigating officer, unaelewa? Mbona the moment hii story ilijulikana ati Liz ameconfess that bwanake ndo alimwanika, mpaka nikashangaa polisi mwenyewe anapigia Liz simu amekasirika na Liz ati mbona hii audio imetoka nje. And I was like, kama wewe una investigate hii story, mbona unakasirika? You are supposed to be happy that at least unapata information yenye itakusaidia kufanya uchunguzi yako. This thing is just meant to frame people. It is just meant to frame people.
Si ndio nasema
All this tutasaidia Kawira, tuko naye, tunangoja tujue hii story inaenda wapi.
But maybe this is what I want to say. And according to me,
So we Kawira, reach me out. You have my number.
this issue we have to be stand solidarity with Kawira because Kawira is not the first person. Liz knows nani alitoa video. Umeona? Because mimi I was waiting them to took me to court. Because court nikikuwa hapa I have a right kunini naweza pewa nafasi kutalk. Because Louis know very well nani alitoa video. Umejua Kawira mwenyewe ni muoga, Kawira bado ni mtoto. Sisi tumezoea court process. We know how these things happen. Umeona? First of all, mimi wacha I don't want to talk kama nilisummon about this case because sikuambiwa, sijapata there barua niliandikiwa na sikuambiwa ni hiyo case nimesummoniwa. Umeona?
Malisafi, mi chenye naweza sema if Don is so genuine about this, tunataka tumwone Monday. You don't need to be how do you call it? You don't need to be summoned to go. A police station is like a public place. That's our place.
He is persona non grata, Judge Auka.
So yeah, kama
He is not involved right now. Why should he go to the
amesema ako na evidence.
Yeah.
You know, Mwiti leo ukishikwa na najua
He is not involved in the case. Wakada jipeleke kwa samoniwe. Sasa anakwambia anangoja ashikwe.
Guys, wacheni mimi niteremke, but I'm going to give Collins.
Don King, usijipeleke, you are a persona non grata.
Let me drop.
Najua, relax.
Let me drop.
I know, Mwiti.
But let me give you one point.
Yeah.
Collins, this message should go to Collins. Collins thinks he's doing something so nice, but I want to let him understand that whatever he's doing is hurting his wife every single second. He has to finish this bullshit and forget about this bullshit, because if he continue, he's hurting his wife every single fucking day. And I'm gone. Thank you.
Guys, there's so much that you don't know. I wish at some point we shall come and narrow down these things. It's a lot.
Sasa huyo wanataka Kawira kauze nguruwe akuja walipe.
It's too much.
So and then I want to talk about this thing.
Kolo, sahau, umechukua the wrong person.
And kuna kitu nataka guys.
Hata afadhali ungeshikisha Malisafi ako na saloon. Sasa Kawira ataenda kuuza nguruwe za mamake akuja kulipe hapa ama ukauze shamba. Ongoja hapo, labda upeleke Lang'ata tu, ukidhani unatafuta pesa. Oh, you took the wrong person.
So this is what I want to say. I want to say this about this thing. Guys, watu wa majuu, watu walienda majuu, masista zetu walienda majuu kitambo. Please, stop supporting rubbish. Stop supporting watoto wenyewe waumie bila sababu, because utaka kuonyesha ubabe unaweza weza. Umeona? So we know all this story and we know who support them and we know where is the end. And we have evidence we can prove in the court of law. Umeona? So who supporting this should stop it, because this case is going nowhere.
Usitaje jina sahi, Malisafi, please.
Yeah, so na ya kwanza, guys, let us stand with solidarity with Kawira, because Kawira, Liz know very well nani alinyonga nayo. She knows very well. Si yeye amejua abuta nini? As an investigation officer, you see, ingekuwa investigation officer, ungeinvestigate hii kitu imetoka wapi?
Hata na anajua na tuko Malisafi anajua na tuko mtuma afanye hivyo. Si alikuwa ameidiwa acha nikwambie, angetumiwa $10,000 angekula peke yake. Eh? Si alikuwa ameahidiwa $10,000 na huyo mzungu. Huyo mzungu mwiru 10,000 US dollars.
Yes, Commander sema.
Aya, si angekula peke yake na bwanake.
Mali safi, mali safi,
Yes.
Wasituletee kisirani saa hii.
mali safi.
Yes.
Hakuna mtu alienda akaambia bibi ya Collo apanue mguu apige hiyo vitu yake picha. Hakuna mtu alienda akamuencourage, alikuwa anatuma ili apate do. Angepata hata milioni, hakuna hii story sahii ingekuwa hivi. Sahii Collins biashara imeanguka, ana mbele, ameshindwa penye wanakulia, ndio wamerudi wameshikana, waenda wanataka kutolea kwa nini, kuchukua pesa kwa watu. Hakuna kitu kama hiyo bana. Kawira sasa alifanya ni kwani alikuwa ananyonga na Kawira?
And why are you intimidating Kawira?
Malisafi, kwanza tunataka kujua kuna pesa tulimchangia kwa Bosskhan ya Liz kuanzisha biashara.
Kwani alikuwa ananyonga naye?
Hiyo biashara imeanzishwa ama no?
Yes.
Without that, this case is dead.
Penye mi nilijulia Collins ilikuwa amesota. Collins alikuwa amejifanya chini ya maji amekosana na Liz. Hiyo kati ilikuwa hiyo nini, hiyo video ilileak. Wakati alichangiwa kwa nani, kwa Bosskhan, Wakenya wakaanza kuteta. Collins akaingilia kati akatetea. It means hata hii kunyonga Collins ilikuwa anajua hapo awali, lakini vile leak ndio akajifanya ati wamenini. Wamekulia, waache ujinga. Wenyewe wanajuana. Ingekuwa alikuwa ananyonga na Kawira tungesema yes.
So guys, unajua, you guys TikTokers will forget this issue, and this issue,
Na huyu komanda anajua mambo mingi ama huyu ndio culprit. Hebu huyu achunguzwe.
the problem is, you guys, you forget this is when Kawira is going through a lot. Kawira called me, but Kawira alikuja alinipigia jana ujuzi. Akiniambia simu yake ana, hata sijui sasa amenunua simu, amepata simu wapi? Sijui kama amepewa. But guys, let us stand solidarity on this thing, because Liz amejua alinyonga na nani. Hold on, am I wrong?
Jua vizuri sana.
Si amejua.
Anajua.
Why you guys unatutafuta?
Let me tell you, let me tell you. Well, let me tell you, even up to the time yenye bado walikuwa wanaongelea story venye barua yako ilikuja and all that, bado scammer alikuwa na text Liz. Liz herself is confirming the same. Why can't you use that information?
So wewe umesema si kama ilikuwa kwa nyumba ya nani? Inasemekana si kama ilikuwa kwa nyumba ya nani?
Si nani Don amesema alikuwa kwa nyumba ya Peter Kioi.
Inasemekana ati scammer ilikuwa ako kwa nyumba Peter Kioi. Unaelewa, scammer anaishi na Peter Kioi. Kama mko na information that scammer ako kwa Peter Kioi, tulia. Kama mko na information that scammer ako kwa Peter Kioi, Mwiti, honestly, mutaanza na nani? Mutaanza na nani?
Si mtaenda chini ya maji kuambush Peter Kioi mupate kama scammer yuko huko. Unaelewa? Mbona mnakuja Kawira, mnakuja Malisafi? Hawa watu
Lakini
No, wako so sure, but it's true, Malisafi wako so sure kama yuko kwa Peter Kioi. That is, the recordings ziko. They are so sure kama yuko kwa Peter Kioi. And I'm like, kama scammer yuko kwa Peter Kioi, mbona mnaendea Kawira? Si mwende chini ya maji. Mbona kama mnaendea scammer?
Safi, Malisafi. Umesema Kawira alikupigia jana ako na shida hana simu.
Yes.
We have agreed there's no talk between Kawira and Collins for now. Does Kawira need a phone? If that phone itamsaidia to pull some moves here and there, I'm willing to send you 10K now, wengine waongeze. Let's solve the problem. Right now, hakuna kuongea.
Alinunuliwa Kawira alinunuliwa iPhone na Dadi.
Okay, perfect.
Mid, sahii nilinunuliwa simu na Kanyari jana.
Na Dadi.
Okay, perfect.
Maybe mnaweza nisaidia mambo na food, mambo na rent. Juu sahii sina simu, sina sim card, I don't have anything. For the last three weeks tumekuwa like ni kama tunalala njaa like most of the times, by the way, na watu hii. Hata nilishai call Mwiti I think one week ago.
Okay, Malisafi na kutumia 5000 saizi because I have your number and everything.
Guys, sorry.
Takutumia.
Nitamtumia Kawira, sawa.
Kawira, I have a question for you, please, if you don't mind, guys.
It's okay, Pretty Woman.
Kawira, mimi ndio nimekuwashtaki. My dear, mimi ndio nimekuwashtaki. Kawira, for real.
Pretty Woman is not about you, yawa.
No, but I'm just asking.
Nani Pretty Woman sijasema ni mtu yoyote. Nani Pretty Woman, mi sijasema umenishtaki.
Eh?
Pretty Woman, kuna kitu
Pretty Woman,
Niko na clip umesema no.
ulisema. Pretty Woman, Pretty Woman, Pretty Woman, kuna kitu ulisema and it's on record.
Pretty Woman, ngoja Don, wacha niseme keja hamkusema, hamsemi. Nilisema na narudia. Pretty Woman hakushtaki, si ndio? But she's the enabler na niye alinyonga pia. Hello.
Ati?
Nimenyonga na nani?
Chumba alinyonga. Ala?
Pretty Woman ulisema.
No, Peter Kioi. No, no, no.
Wait, Pretty Woman, Pretty Woman, this is what you said.
Hapana. No, no, don't, no, no, wait.
Pretty Woman, wewe ulisema hivi, wacha kudanganya Pretty Woman. Wewe unasemanga wewe ni Muislamu udanganyi. Ulisema hivi kwa platform, I have the recordings. So ulisema mimi ndo nilitumia Kawira video. Ama ukusema?
No, nilisema you are friends with Kawira.
Sasa wewe pia unafaa uende kotini tu. No, ulisema I'm friends with Kawira, mimi ndo nikuchezee recordings, siko recordings. Enda kwa witness kotini, enda kwa witness wa Kolo.
Yeah, play, play. No, no, play. No, play.
Ulisema huko kwa
Wewe ndio ulituma, wewe ndio ulisambaza hizo mavideo, si Kawira.
ulisema mimi ndo nilitumia, ulisema mimi ndo nilitumia Kawira, unaelewa?
Ndio ulituma.
Sasa guys, Pretty Woman is one of the witnesses wa Collo huko kotini.
No, where?
Huyu ndio main witness huko kotini wa Collo.
No, I have nothing to do with Collins. If you have anything, ask.
Wewe ndio witness.
I can even send my last message with Collins. Ilikuwa long time ago. I have nothing to do with Collins. Collins nilikuwa namsaidia because of guys, do not disrespect me.
Alisa, I think
I don't mean, listen, I don't nyonga with anybody on this TikTok.
Pretty Woman, Pretty Woman kama ako serious, kama Pretty Woman ako serious na hii maneno afungue kamera.
If you have a proof, letter.
Au let us not go there.
Where?
Malisafi nimetuma, balance ni yako.
Auka.
Nimetuma.
Where? Auka. Auka. Don't disrespect me like that.
Thank you so
Mimi Kawira sijamwashtaki. Kama nimekuashtaki Kawira, you have any proof? Kama nimemtumania Collins pesa, you have a proof, please letter. I have nothing to do with your case. Period. Na nilimwambia Prince, Prince Mwiti anajua.
Okay, Kawira ametuma, thank you so much Nania. Nitamkutumia nikitoka live, iko kwa hii simu.
Prince Mwiti anajua. I have nothing to do with your case ya hii kunyonga. Hata hiyo video sijaona mpaka sasa.
Kawira sema thank you for Min B. Min B amekutumia 5K. Mtumie pesa, mwambie asante. Na kutumia nikitoka live. Peter Kioi.
Thank you so much.
Na kuna watu wengi wamesambaza.
Peter Kioi.
Why only Kawira? Kuna watu wengi walisambaza.
Mambo.
Mali safi.
Eh,
Mali safi.
Yes.
usiniletee mimi.
Ngoja kidogo.
Eh.
Nobody can take me down on this app. Na hakuna mtu
Wacha niulize.
It's okay.
atani take down.
Huyu anajitetea kwa nini?
We love you, Pretty Woman.
No, Prince.
Tulia.
Tunakupenda. It's okay.
No, Prince.
Tulia kidogo.
Inaniuma sana, Prince. I was there for Kawira when you guys were not there for her.
It's okay.
Huyu Peter
Wacha
Yeah, we
nimekataa
kupiga kelele.
understand.
kumtumania wewe full of shit Peter Kioi. Sikuogopi. If you have any
Wewe
It's okay, Pretty Woman.
proof, nimenyonga, leta takataka hii.
tulia.
Nimekukataza pesa, that's why.
Tulia
Stupid.
Wacha we umenikataza wapi?
You think I'm scared of you, Peter Kioi? Takataka unaniomba
Umenikataza wapi?
Calm down, ma'am.
nimekukataza pesa.
Calm
Leta
Na if you
down, ma'am.
basi nimekuomba.
have any proof nimenyonga, unaniharibia jina ama Muslim.
Ulinyonga, ulinyonga,
Sinyongi watu kwa life.
Calm down, ma'am. Calm down.
Peter Kioi umeniharibia jina. I don't nyonga with anybody, Peter Kioi.
ulinyonga,
I'm a Muslim. I was just helping him as a friend.
ulinyonga, wacha kulia, ulinyonga.
Pole,
Okay, Pretty Woman,
Wacha kulia
pole,
it's okay.
kabisa.
Pretty woman.
Pretty Woman,
Kawira,
It's okay,
Pretty Woman, it's
Pretty Woman,
ma'am.
okay.
Peter, Peter.
Peter Kioi, they need their own session.
I don't nyonga
Let's focus on
Lia mali safi.
with any Peter.
Kawira.
Yeah, tunajua, ma'am, it's okay.
Ah, wewe lia tu. Sikiza, lia, lia,
It's okay, ma'am. It's okay.
Umeniharibia jina wallahi.
lia kabisa wewe.
Because sina mtu, I have nobody to talk
Uh-uh, Peter, Peter, just leave.
Hivi ndio inafaa
on my behalf.
Acha.
sasa.
Peter,
Peter,
Hivi ndio
Wallahi billahi,
acha.
twende nalo vile inafaa.
mimi ni Msomali, I have no one who is speaking on my behalf. Peter ameniambia nimenyonga na Collins.
No,
I don't do that.
no. Pretty Woman, Pretty Woman,
I don't, imeniuma.
Pole, it's okay.
Pretty Woman, Pretty Woman.
Imeniuma. You TikTokers, hakuna mtu, nobody spoke on my behalf.
Pole, pole.
Imagine munaniita, I have a family, guys.
Kisha juu ya nini
Pole, pole, ma'am.
Sijanyonga na Collins.
Pole.
Sijanyonga na Collins, I swear to Allah, I don't do that.
It's okay,
Hata
I only
ma'am.
amesema
help people.
Tunajua, we know it's live.
sema tu ulinyonga. Haya, Prince Mwiti,
Bye.
Imeniuma sana, guys, you have no idea. It
Prince Mwiti,
It's okay.
really affected me.
Prince Mwiti,
Otek
Peter Kishwali.
Mwiti,
Yep.
Malisafi yawa.
Yeah.
nyamaza, wacha watu walie.
Imeniuma. Sina family, no one is speaking on my behalf.
Ehe.
Peter, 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 Peter to apologize to Pretty Woman.
Unasikiaje? Ngoja mali safi, usinidictate.
Peter, can you apologize to Pretty Woman?
Nimesema amenyonga, kwani na apologize nini?
Imeniuma wallahi.
Wacha kunisumbua
Ulikuwa akinyonga, Peter.
Pole, Pretty Woman. Ma'am, pole.
I am not apologizing anything.
Prince Mwiti imeniuma, Prince Mwiti
Pole, pole, pole.
No, Peter, that's very disrespecting,
imeniuma. Wallahi, I don't
Inafaa sasa.
Peter.
nyonga.
Kunyonga ni kitu ya kawaida, mnalia nini? Wewe mali safi.
No, not me.
Ngoja.
Not me. Peter, I'm not like that, wallahi.
Niko na swali mimi. Mimi niko na swali. Niko na swali mali safi, very important question.
Imeniuma.
Take some water, ma'am.
Mtu alianza kuanika hii video ni Collins.
No, wallahi.
Kwa live yake alionyesha some part of the video. Unasikia? Akasema endeni mkaeke kwa billboard. Sasa Kawira mbona ndiye alishikwa peke yake na yeye alisema ikawekwa kwa billboard? Mbona Collins alikasirikia Kawira kama haikuwa njia ya kupata pesa? Mbona alimshika? Na huyu Pretty Woman alikuwa kwa comment section wakati kwa Jiji Dola akiandika vile amefurahia vile ameshikwa. Je, Pretty Woman don't wacha kusumbua. Tulia wewe na client wako.
That is a lie. No, that is a lie.
I remember hata ukisomewa.
Bring the video. I never.
I remember hata ukisomewa.
Ati mimi nimefurahia Kawira. Ati mimi nimefurahia Kawira.
Eh, umefurahia. Ni ukweli.
No, that's bringing it dollar. I never did that.
Nimesema hata kulikuwa hata ngoja.
Wallahi sijafurahia. I even said, mbona Kawira peke yake ameshikwa?
Hata Kawira watu walikuwa wanakanyaga Kawira.
Bring, no, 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 no. Bring the video. You're
Anybody mwenye
Pretty Woman, you can lie.
fucking full of shit, Peter Kioi.
Pretty Woman, you can lie.
Nimekukataza pesa.
Pretty Woman wewe.
Ah, you are enemies.
You can lie, Pretty Woman.
Na wewe, Don, nimekublock because
Tulia.
You can lie.
nimekataa kulipia
Suni block.
Mimi umeniblock, mimi sijali.
watoto school fees.
Suni block.
Come for me, guys.
Kuniblock sina shida nayo.
Block
Hapa
Come for me, you fucking losers.
kabisa. You can lie.
Go find a job.
ni
You can lie.
Nimewakataza pesa.
wewe
We, mali safi, mali safi.
Period. Mimi ati nimefurahia Kawira ameshikwa.
Malisafi, kuna kitu tunapoteza hapa.
We.
Don alisema hapa ati huyu kama alikuwa kwa Peter Kioi.
Okay.
Hebu
Yeah, Don, uko na
Thank you.
tuandeni hapo.
evidence kama ilikuwa kwa Peter Kioi?
Thank you.
Don amesema hapa.
Thank you.
Wanajua hao wenyewe wanajua na kuna evidence imekuwa recorded.
Don, nimekuuliza, do you have evidence kama alikuwa kwa Peter Kioi?
Tulia. Hujasikia kitu nimesema.
Walisema hivyo,
Bye, guys.
Nimesema
Me, I rest my case.
nyamaza.
sikiza, Peter Kioi niachie niongee, wacha niseme.
Walisema hivyo na mimi nikawaambia wakuje mpaka hapo niwapinie location.
Mali safi hawa kina, unaona
Na hata saa hii naenda Austral Utawala na nimetoka Ruiru na ni saa 5:55, wakuje.
Mali safi, wacha nikwambie iko wakina Collo na mtu wenye wanawasupport, it's there recorded, wako na evidence that scammer yuko kwa Peter Kioi. Hao ndo wanasema it's there recorded, niko nayo.
Yeah.
Wako sure scammer yuko kwa Peter Kioi, Peter Kioi anaishi na scammers. Ndo ninajiuliza, tulia, ndo ninajiuliza kama walikuwa wanajua scammer, sikiza, tusicheke, sikiza Mwiti, kama walikuwa wanajua scammer yuko kwa Peter Kioi, si wangeenda chini chini wa ambush Peter Kioi wapate scammer without even bringing the issue on TikTok?
Wacha nitafute charger, Pacho, thanks.
Why were they going for Kawira first? The moment they went for Kawira, let's say for example, scammer yuko kwa Peter Kioi. Si wakina Peter Kioi wangekuwa wamewashatampa na evidence. Scammer ametoroka.
I am telling you this. Sikiza Don, sikiza Don. The reason they went for Kawira is because they went for a weak link.
Collins knows very well he can do nothing to me. And I told him if he has balls, let him dare me. Kama alikuwa amesema mke wake aniko. Hii story guys, let us analyze it pole pole. Hii story hatungejua from day one kama Collins hakuiongelelea. Hii story hata mimi nilimwambianga siku moja nikamwambia your wife alikuwa anaenda kunyonga na 500. Nikampatia 1000 kwa police station na wewe nikakupea 1000. Kwa nini leo wakati nilikuwa nakuambia hivyo kwa live huko una take action mpaka leo imetokea wewe ukakuja ukamwanika. Ni wewe mwenyewe ulimwanika, then unataka tena kuplay cards. Hapa baadaye mambo ya Don ilikuwa inachezwa hapa. Hakukuwa na story nyingine, it was all about money. Kama mimi ndio nilikuwa najua huyo scammer, who recorded the video? Kama mimi ndio nilikuwa namjua, kwa nini namba isitrakiwe ijulikane kwa mahali fulani? Kwa nini? Why? It is just about a game because unataka pesa, sasa unataka kutumia njia zote. They went for a weakling. Lakini mimi Peter Kioi, kujeni kumanyoko. Kujeni vile mnakuja.
Alafu another thing, wacha sasa niambie Collo, and Collo, this is not right. Unaibisha bibi yako for no good reason. There's a time ulienda na bibi yako, na hii kitu bibi yako ndo anasema. There's a time ulienda na bibi yako kwa polisi kupeleka sijui simu yako and stuff like that. Then in the mukatoka huko jioni, in the evening ukakuja live kwa gari, you lied to people, sijui uko Sachangwan, umetoka nyumbani and stuff like that. While I knew that hukuenda home, you are just in Nairobi, mlikuwa mmetoka police station. And the reason why you lied that umetoka nyumbani, you received money from one of the women in this platform in the name of fuel, unataka kwenda home. Umefungua live unaambia watu umetoka nyumbani so that that lady ajue umetoka umetoka nyumbani.
Mimi ndio nilimtumia pesa ya fuel. I sent Collo money akidanganya wanaenda ku make up na Liz.
Wewe, it is not only you. Min B, tulia. I didn't. Mimi nakujua, sikujui, nimekujua hapa. And let me tell you, it's not only you. Mwenye watu wengi. Lakini Collins tumekuinulia mkono. We.
Wa?
Malisafi, ngoja
It is not only you.
Yeah.
Malisafi, ngoja.
Yeah.
Wacha niulize swali lingine very crucial. Malisafi, na nijibu hiyo swali. Hii story ya Collo ya kunyonga ilikuwa imekufa.
Ah.
Si ni sawa? It totally died. Sawa? Kama hakuwa anataka kuchase clout na hiyo story tena akimwaibisha peke yake, mbona alirudisha peke yake? Who brought the story again? Because tulikuwa tumesahau.
Yeye ndiye amerudisha kushika Kawira, eh.
Yeye alirudisha kwa kushika Kawira. Sasa nikuulize, kama mtu unakuja unasema kuma ya bibi yangu yuko kwa billboard, tena unakuja unasema ekeni kila mahali, tena unakuja live unafungua unataka tena kuidisplay, tena unakuja tena unaanza kumwambia sikutaki, sijui nikufukuze.
Ah.
Alimfukuza siku ngapi? Na siku mbili walikuwa na yeye wakikunywa uji kwa nyumba. Si kama alikuwa anataka do tu, someone can come clear anasema mimi yenyewe hapa nimeenda chini, because hiyo story tulikuwa tumemaliza, we forgot about it. Malisafi. Lakini sasa wakulia alie, mimi nafinya penye nafaa. Ah, do I care?
Aki achana na mam.
Guys, mam pole.
Kwani mnaita nani mama? Mna mama mama?
Si ni Pretty Woman ndio mam. Wacha wewe.
Kai, oh, sawa.
Kwani the Don kuna issue na Pretty Woman ama
Mi sina issue na yeye, simjui hata ni nani.
Pretty Woman, umesema Don anakuninji haukumtumia pesa ya school fee.
School fees gani?
Pretty Woman? Pretty Woman.
Yes, it is true. Yeah, ameniambia nimlipie msichana moja school fees.
Don alikuomba pesa ya school fees.
Don alikomba pesa ya school fee, Pretty Woman.
Nikakataa, nikamblock.
School fees ya
Wallahi, I swear to Allah.
Aha. Hebu
Kuna msichana anamlipiaga school fees nikakataa.
school fees ya nani?
That's why I called, he's so mad at me.
ndio ma
Wallahi, I swear to God, nimekataa kumlipia msichana.
Oh, wow. Wow.
Amesema dunia duara anamsaidiaga huyo mdem pia.
Wow.
Lakini mimi nimekataa.
Ah.
From that time, Don ameni, yeah.
okay.
Bora sio mtoto wangu, ilikuwa issue ya platform, unaelewa? But the thing is, the truth is, you said in a platform, no, come on.
It doesn't matter. But you cannot use against, yeah, no.
Pretty Woman, listen, I've got nothing
You're full of shit. Wewe na Peter Kioi nimewakataza pesa.
We,
That's all I can say.
against you.
umenikataza pesa.
The truth is, ongoja,
We Pretty Woman, mimi hata sijawahi kukuita kukwambia anything my dear. Kunyonga kwako hainihusu.
ona, Pretty Woman
Leta Kate,
Umenyonga ama
anaogopa
leta Kate.
unyongaji?
ukweli.
Umesikia?
Bring Kate.
You said,
Kate is my witness. Kate is my witness.
Sasa Kate ni nani hapa?
Pretty Woman, Pretty Woman
Nimekataa kuwa support,
Kunyonga
ulisema, you said in a
period. Mimi siwaogopi.
wadau.
public platform, you said in
Kunyonga ni
Guys, leave me
a public platform,
kawaida ndugu yangu.
alone.
Kunyonga ni kawaida.
Hakuna mtu atabelieve me unyonga na Collins.
ulisema mimi ndo nilitumia Kawira video.
You can even ask Collins.
Sasa mbona unaogopa?
Me, I don't do that.
Mwitisi utetee mama yako.
Ona,
Mwitisi utetee mama yako.
we utaharibu mboka ya Mwiti Peter.
Mwitisi utetee mama yako.
Hapana. Me, guys, I respect myself. I do respect myself.
Me, I don't nyonga with anyone. Okay? You guys don't even know my life, whether I'm single, whether I'm married. Msiniharibie jina. I'm here to help. Okay?
Yes.
Msiniharibie jina.
Mwitisi utetee mama yako vile auka anateteaga watu.
Peter Kioi, you are very ungrateful. Siku ile ulishikwa, I was there for you.
Wewe sasa wewe acha kunisumbua akili wewe.
Taka taka hii. Go look for something. You're always living on women's money.
Wewe lia kidogo.
Taka taka Peter Kioi. Hakuna mahali utanipeleka.
Lia, lia, lia ni set ringtone.
Taka taka wewe. You think yani umesema you think I was gonna send you another lion? I will never send even a cent.
Mimi sina haja na lion, mimi sijawahi kuitisha lion.
Taka taka wewe Peter. Sikuogopi mjinga hii.
Usilie baba, usilie Mary Mela, usilie.
Come for me, Peter Kioi. Mjinga wewe, ati ananyonga. I don't do that.
Hata nashangaa vile unanyonga kwa kamera wewe.
Yeah. Where?
Nashangaa vile unanyonga kwa kamera.
I don't do that. Well, you cannot Malisafi.
Na vile unajiogopa.
Peter
Eh.
Na vile unajiogopa.
Kioi cannot disrespect me on your life. Taka taka sikutumanie kitu. Chokora. You are chokora. Full of shit. Peter Kioi. Umbwa wewe. I used to feed this guy. Nilikuwa namfeed. Bring Kate. This guy used to ask me for money. Ask Kate. Leteni Kate. Nimekataa kumsupport because he abused Kate. I'm not gonna support a man who insults women. Never.
Wewe umesema wewe lia, wewe lia,
That is when I stopped helping this guy. When you insulted Kate, that is when Miss Lia, my tears are done.
lia wewe, wewe lia, wewe lia.
At least I proved myself.
So wait a minute, Peter Kioi, you guys umechukia TV Woman because alikataa kuwa support.
Skilo Mali Safi,
Nani amekataa support?
Mali Safi, Mali Safi, Mali Safi.
Mimi napataka support ngapi hapa? Mali safi. Naweza pata
Eh.
I'm gonna Mali Safi.
support gani ingine yenye sina?
Let me say this. I used to help this motherfucker until alim insult Kate.
Nini? What are you helping me? I have never asked you for any help.
Siku ile alimchapa Kate. That's when I stopped helping this guy and I have no respect for him.
Kwani wewe Kate ni nani kwako? Ama ulikuwa unataka kumdate?
Period. Wewe sema kila kitu.
Ulikuwa unataka kumdate?
Taka taka wewe. You're not my cup of tea.
Wewe lia.
Mujinga wewe.
Wewe lia.
Unamtusi Kate ukamchapa. That is when I stopped helping you.
Fungua kamera wewe.
I used to pay your bills and rent and everything.
Fungua kamera.
Taka taka.
Wewe mali safi, nipatie moderator nitumie Pretty Woman camera.
Come for me. Come for me. Come for me.
Ajusa.
Yeah, Ajusa has a good job.
Ajusa. How are you, Ajusa?
Ajusa respect herself. I used to support you, Ajusa.
Haujirespect, utanyonga, utanyonga, utanyonga.
Do you even know my age?
Okay.
Mimi.
You are 99 years.
Why 500? Nimekwambia 5,000 US.
You are
Bring a proof. Even to say I love you.
99 years. You are 99 years.
Taka taka wewe. Go get a life.
Tumieni huyu kamera bana, nataka kumuona.
You're fucking full of shit. I can even sue you for that. You know that? I can sue you for that.
Do me, do me.
Mali safi,
Come on, be faster idiot.
Motherfucker.
Be fast idiot.
You're stupid.
mali safi,
Upigane wewe. Konokono unakaa taweli ya lodging, unaongelesha nani wewe?
mali safi,
Mbweha wewe.
mali safi.
Haya.
Nikuone.
Haya.
Unafikiria mimi ni wale mnatishia hapa TikTok ati nikuone.
Hakuna tuna kio ni hivyo,
Thank you God for TikTok Kenya.
kio ni hivyo.
Thank you God.
Mwiti,
Sijaicheka hivyo.
Mali safi, mali safi.
Mwiti, Kawira.
Yes.
Sasa watu wajui hii kesi imefika wapi and how best can we help? Juu sasa ni kunoma tu hapa ishalipuka. Imefika wapi? Kuna summons ama nini na nini?
Mi hata sijui, mi niko tu hivyo. Unajua sasa mi nilikuwa na expect watu wenye nilikuwa najua washikwa hawajashikwa, so mimi kama mimi simu yangu ilichukuliwa kila kitu chenye nilikuwa nayo, so niko tu hivyo. That's why nimekuwa off.
Kesi inakuwa mentioned ama whatever next week. Uko na copy ama hata hujui?
Haki mimi sahi, haki sahi mi nani siwezi jibu sahi niko na stress mingi sana, mi siwezi, I don't know.
We.
Auka, the best thing we can do, unaona, the best
So mi niko tu hivyo, sitaki mambo mingi.
Kesi
And
thing we can do,
ikue isikue, bora
nani Don, ebu
ona, Mwiti.
tulishaoda.
kidogo, Don kidogo, Don and to Pretty Woman, Mwiti kidogo please.
Tulishaoda.
And to Pretty Woman, mi hata sijasema eti wewe ndo ulikuwa unalipa Collo anini aende akanipeleke polisi. Mi I appreciate when I was like ulinisaidia, you got me somewhere mali nilikuwa sikuwa na mtu wa kunisaidia. So Mungu ni yeye anakujua, Mungu ni yeye anakujua kama ulikuwa umewalipa, kama ulifanya. Mi I don't know. Mungu.
Umewalipa, kama ulifanya, me I don't know. Mungu ni yeye anajua.
Kidogo. Wewe Kawira, wacha Kawira, the reason why ulishikwa, ngoja Pretty Woman.
Kawira, Kawira, let me clear the air. No, no, don't nyamaza, please. Kawira, I have nothing.
The reason why, wait, this is not your platform.
Listen.
The reason why ulishikwa was also to teach Meru Pretty a lesson.
No, Kawira, ulisema tu Pretty Woman was behind. I did not report you, wallahi, and I did not support Collins.
Okay, you already said you didn't.
Wallahi, I swear.
You didn't do it.
Yeah, so that's it.
It's okay. It's okay.
Yeah, so that's okay.
Ni sawa, haina shida, haina shida.
Yeah, no hard feelings, and I will never be happy umeshikwa. I can never do that. No, no.
Okay, Kawira,
So if you thought that way, forget it, imeisha.
Min B, the best way we
Bye.
1 minute, Don.
can help Kawira, the best way we can help.
Let me just ask Kawira a question, Don, please, before you continue the way forward.
Okay.
Okay, Kawira, au kamekuuliza what is happening because Collins amesema mentioning or whatever is next week. So we don't want you to talk about the case. Unasema uko na stress. For us to know or how best to help you, lazima utuambie mentioning ni lini. Yeah, we don't want you to talk about the case, but you can tell us about the project.
But I want to say this, Min B, Min B, Min B.
Yes? Yes?
Kama kuwel Kawira, tutawel Kawira. Kama kuwel Kawira, tutawel Kawira in court. No negotiation kwa police station. That is what
Exactly.
Thank you.
we have to say.
Thank you. Thank you very much.
Exactly, Malisafi.
Thank
That
Kama kuwel
you.
is it.
Kawira, we will carry Kawira on in court.
Thank you.
Sawa, asante.
Negotiation kwa police station, no.
Asante. Yeah, that's what we want.
Yeah. Kama wako na Kawira ako na hatia wampeleke kotini, we let Kawira kwa kotini. Hakuna negotiation tutafanya kwa police station. Period.
Lakini sasa unakuanga kigeugeu.
And na Min B.
This is not how you started this motion.
No, and Min B, you see, hawa watu wana settle scores, eh?
Umejua.
Hawa watu wana, honestly speaking, it's all about settling scores. Kawira pia alishikwa. One of the reasons why Kawira alishikwa is also to punish Meru Pretty. Naona? It's all recorded, it's there. So all these things watu wanashikwa tu ili kusettle scores.
How is Meru Pretty coming in, Don, if I may ask? How is Meru Pretty coming in?
See, that's why ninakwambia Meru nani Min B, this thing is dirty. We know, me and Malisafi, we know these things. It's dirty, it's crazy. I'm not lying to you. Unajua sisi tunaongea hatuna tujui.
Sawa.
It's crazy, it's dirty.
But let me, they don't. I want to tell sponsor and sponsor staff. Watajua sisi tuko na, watajua hii TikTok tuko na sauti. Tutaenda mpaka kwa familia yao. Trust me.
Time is coming. Time is coming.
Time is coming. We know what's going on.
Wale watu wenye wanasema ninapayuka mtajua mtashangaa. It's all about settling scores. Kawira was also, kwa the arrest of Kawira pia ilikuwa ni kupunish Meru Pretty. It's there.
Okay, may the best team win. Sisi tuko tutasaidia Kawira ni mnyonge. She's the weakest of all. So I stand with Kawira.
Kawira, unakumbuka ile siku ya maandamano? Tupigwe tear gas, haturudi nyuma.
But Kawira,
Tupigwe.
Malisafi.
this issue hujafika kotini. You still have a right to talk about it. I don't know mbona unanyamazishwa. Mbona wana, it's like those people trying to keep kwa Kawira anyamaze. Mimi hata sahii nitoke kotini, but I will talk about this thing because I have a freedom of expressing myself. That freedom, but unless kotini itoe order, do not discuss this thing on the nini social media, I will keep quiet. But for now, I will talk about it because I'm expressing my atakatiba say. Umeona? So wewe pia ukikuja utuambie progress ni gani? Umeona?
Yeah.
Haina Kawira hata hajui hata progress.
Yeah, so the law imekubali, you can talk about it. Usinyamazizwe.
Na mimi nataka tu ni challenge kina Don hapa. Wamesema wako na evidence inasaidia Kawira. Kawira akisamoniwa, you don't need to be summoned to go. Present yourself, seme mimi niko hapa kama interested party, niko na another evidence that can help the police kufanya hii uchunguzi. This is what we have. Lakini mkinyamaza ati mnangoja msamoniwe, yet kesi inaendelea mbele. I think we are lying to ourselves na you guys are not being true friends to Kawira. If you have evidence that can help vindicate her from all this, you don't need to be summoned. Just present yourself to a police station penye kesi iko, useme hapana, niko na another evidence, hii kitu ni uongo.
This and this and this ndio hii hapa, and give those guys to do the investigation. Lakini tukitaka kusema ati hajakuwa summoned sasa nobody will summon you if you know you have the evidence. Public police station is a public place. Just go, ama mtumieni Kawira hizo vitu aende nazo huko mbele, rather than kusema tuko nayo tumenyamazia tunangoja tukue summoned.
Well, Don.
No.
Kama kuna kitu can prove that we can tunaweza shikana. Tuende kama watu kama 50 tuende huko because what is going on is now bullshit.
I support Auka on that. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema because you people kama mko na evidence mnafanya Kawira ateseke kwa nini? Because you can even send this anonymously.
Mama.
Kawira, Kawira,
Yes, with you man.
If you have anything, my dear, that nimekureport ama nimemsponsor Collins, if you have any proof, mpatie MaliSafi. I will own it.
Mi nishaachana na hizo story ya Pretty Woman.
Anything.
It's okay.
Okay, thank you. But if you have anything on me, bring it on.
No, me I don't have
That's all I can say.
Pretty Woman, mi sina yoyote na wewe, imagine.
Thank you, dear.
I don't have any
Yeah, no hard feelings. Okay, dear. That's all. Yeah, thank you.
Mali safi.
Bye.
MaliSafi. MaliSafi.
I think anatembea. Anatembea, network yake noma, but tunakusikia.
Mi sina shida.